Alimoki nosibolike. Twani ajina kote kuraboga kisinera. Kitwani unarusha mistari yako kwa msichana. Ukitongoza msichana lazima utongoze vizuri. Na hakuna siku msichana atakwambia ati nyinyi wadugu muende kwanza muelewane, mmoja wenu akuja ni timu nyinyi. Hiyo inawezekana kweli? Msichana gani atakwambia hiyo? Msichana mwenyewe atawapanga. Mupende msipende, mtapangwa. Msichana kuna mtu yeye anapenda, anajua huyu utaolewa na huyu. Lakini hii kinyangarika ingine wacha niitumie. Na wewe unatumiwa, unakula wewe nakula kabisa. Wewe ukiita yeye out anakuja na committee, wasichana kama tatu wengine na yeye. Eh? Akishakula wewe akitaka kwenda anakuambia, "Oh, nimekuwa na emergency, nimeitwa, saa lazima niende." Unaachwa ukitambanga. So watu wetu msishtuke. Nyinyi msijali. Hakuna haja watu kuja ati oh, sijui Sidayi na Sia waelewane, wasipoelewana wataanguka. Nani ataanguka? Akala nyitu ngani wao kwani taangukia hapo hivi? Hakuna kitu kama hiyo. Hawa kazi yenu ni kukula hawa. Sawa sawa? Na mkikula mnakumbuka nani? Mkitembea mnakumbuka nani? Mkienda mahali yote mnakumbuka nani? Kwa hiyo hata pesa kuhusu na nyama sio. Tutakula. Wametuletea mpaka chakula ya serikali hapa, wacha tukule hiyo chakula. Wakituletea hiyo project ya serikali tuitumie kwa sababu ni pesa yetu. Mimi najua nyinyi mko na busara. Mtachagua kiongozi ambaye atawafanyia kazi bila ubaguzi wa aina yoyote. Tayari tumeona watu wako mamlakani wameanza kutubagua.